Alright, so this is another session ambayo tutakuwa tunaendelea kuangalia lugha ya Kiingereza na pia tutakuwa tukiangalia kwamba ni vipi tunaweza tukaitumia katika nyakati mbalimbali. Okay. So kwenye session hii tutakuwa tutaangalia kwamba je, salamu tunaweza vipi kuzitumia katika lugha ya Kiingereza. Then baada ya hapo tutaangalia vitu vingine kama muda utakuwa unaruhusu. Okay, fine. So tuende moja kwa moja tuangalie salamu mbalimbali na vipi unaweza ukazisema katika lugha ya Kiingereza. Okay, so for example kama hapa tunaona kwamba morning greetings. Tunaposema morning greetings tunamaanisha salamu za asubuhi. Okay, morning ni asubuhi. Okay, kwa hiyo unakuta mtu anasema good morning. Kwa hiyo good morning akimaanisha kwamba ni kama useme, unaweza kusema kwamba kwa Kiswahili tofauti kidogo unasema sabah kheri, yani kwamba asubuhi ilikuwa njema, au unaweza kuamua kusema kwamba asubuhi njema. Okay, au unaweza kusema kwamba pia ndio salamu ambayo unaweza kusema kwamba ni za asubuhi. Kwa hiyo inategemea kwamba wewe mwenyewe unaitaka kuitafsiri vipi, lakini salamu ya asubuhi kabisa ni good morning. Okay? Okay, so tuangalie sentensi mbili tatu ambazo zinaweza zikafuata baada ya good morning. Okay? Kwa hiyo let's say kwamba kuna mtu wa kwanza anaitwa labda Sunshine, alafu mwingine anaitwa Brightness. Okay? Kwa hiyo hawa ni watu wawili. Copy these ones. Okay, kwa hiyo Sunshine anasema labda good morning. Okay, alafu Brightness anajibu good morning. How are you? Umeona, akijaribu kusema kwamba how are you, anajaribu kusema kwamba habari yako. Unaweza kusema tafsiri yake moja kwa moja iko hivyo. Okay, au unataka kumjulia mtu hali, unasema how are you? Okay, kwa hiyo tuangalie kwamba Sunshine atajibuje. So Sunshine anasema kwamba I am fine and you? Okay, tafsiri yake ikisema kwamba niko sawa, wewe je? Okay, right. Then Brightness anaweza kajibu vipi? Anaweza kasema kwamba I am doing well, thank you. Okay, hii ikijaribu kusema kwamba nipo naendelea vizuri, aweza kusema niko vyema. Okay, asante. Okay, kwa hiyo thank you ni kusema asante. Alright, kwa hiyo tumeona hapa kwamba katika sentensi kama hizo tumeweza kujifunza maneno mbalimbali. Morning tumesema kwamba ni asubuhi, how are you manake habari yako. Alright, then I am fine manake niko sawa. Okay, and ukitaka kusema wewe je, unasema and you. Okay, fine. Alafu pia hapa kuna I am doing well. Okay, nipo naendelea vizuri. Kwa unaona kwamba hii well pia nayo inakuwa inamaanisha vizuri. Alright, na ukitaka kusema asante unasema thank you. Alright, vitu kama hivyo. Alright, fine. So hizo ni salamu za asubuhi. Twende tukaangalie salamu labda za mchana tuone ziko vipi. Okay, so kwenye salamu za mchana tutaona hapa kwamba inasema ni good afternoon. Okay, kwa hiyo afternoon ni mchana. Okay, ni kama mtu anajaribu kusema mchana mwema. Okay, vitu kama hivyo. Alright, tuangalie sentensi kadhaa ambazo tunaweza tukazitumia katika mchana na tuweze kujifunza maneno mawili matatu katika lugha ya Kiingereza. Okay, so ndugu zetu ni wale wale Sunshine na Brightness. Okay, so Sunshine anasema kwamba labda good afternoon Brightness, anamtaja kwa jina, anamwambia kwamba mchana mwema Brightness. Brightness anajibu good afternoon Sunshine, how is your day? How is your day? Okay.
Kwa hapo how is your day ni kwamba siku yako inaenda vipi. Okay? Kwa hiyo ni siku yako inaenda vipi. Alright. Kwa umeona kabisa kwamba kwenye how ni mara nyingi kwenye kuuliza swali. Day ni siku. Okay? Day ni siku. Your inakuwa inamaanisha yako. Okay? So how is your day? Okay, au kusema your day ni siku yako. Alright? Fine. Hapa Sunshine atajibuje? Atasema my day is good. I am going to the mall. Okay? Hapa akijaribu kusema kwamba siku yangu ni nzuri, ninakwenda kwenye mall. Okay? Ambapo tunajua mall ni ile ni kama sehemu jengo ambalo lina maduka mengi ambako watu wanaenda kufanyaga shopping. Okay? Alright. So tuangalie Brightness anajibuje. Labda naweza kusema kwamba oh, let us go together to the mall. Okay? Kwa hapa Brightness anasema kwamba twende wote pamoja huko mall. Okay? So let us ni twende. Okay, let us go. Okay, go ni twende. Okay, so let us go ni kwamba twende wote pamoja, pamoja ni together kwenye mall. Okay, unaweza kutafsiri hivyo. Right, fine. So hizi ni ambazo sentensi ambazo zinaweza zikaja labda wakati wa mchana. Kwa kutaka kumwambia mtu kwamba twende wote, unamwambia let us go. Okay, let us go. Together ikimaanisha pamoja. Okay, na to ni kama kule wapi unakuelekea. Okay, kitu kama hicho. Fine. So hizo ndo tunaweza kusema kwamba ndo afternoon greetings, na tuangalie evening greetings zinaweza zikakaa vipi. Okay. Fine. So good evening, tukisema evening maana yake inakuwa ni jioni. Alright. So kama ni jioni tuangalie kwamba ni vipi unaweza kuja na sentensi katika hili jambo. Okay. So kuna sunshine na brightness kama kawaida. Na tunaona kwamba hapo ukitaka kusema good evening. Good evening, labda mwenzake akajibu naye tena good evening. What are you up to? Okay. What are you up to ni kama unaweza jibu kusema kwamba una plan nini eh? Au una mpango gani? Okay. Kwa hiyo ni kama mtu anajaribu kumuuliza kwamba labda jioni yako una mpango gani? Okay, kitu kama hicho. So tuangalie Sunshine atajibuje. Unasema kwamba I am thinking of having dinner. Okay, I am thinking of having dinner. Okay, so tunaona hapo kuna maneno ambayo tunaweza tukajifunza. So thinking ni nafikiria, of having dinner ya kupata chakula cha usiku. Okay, kwa hiyo umeona hapo tumeweza kujifunza kwamba sorry, dinner mara nyingi inakuwa ni ile chakula ambacho ni the main meal, unasema kwamba hivyo kwamba kile chakula ambacho sio lunch lakini ni dinner, kwa hiyo kinakuwa ni cha usiku mara nyingi. Okay, fine. So tuangalie Brightness atajibuje hapa. Atasema kwamba where are you going to have your dinner? Okay, unaenda au unaweza kusema kwamba ni wapi unaenda kupata chakula cha usiku. Okay, kwa hiyo hapa Brightness anamuuliza mwenzake kwamba hichi chakula cha usiku ambacho unasema utaenda kukipata wapi? Kwa hiyo ukiona where maanake inakuwa inauliza wapi, kwamba ni eneo gani ambalo unataka kuulizia kuhusiana na kitu fulani. Where are you, uko wapi? Umeona eh? Au labda kusema kwamba where is it? Kwa hiyo where is it ni kwamba kiko wapi?
Okay, au iko wapi, ni wapi, where, labda kusema kwamba where can I find you, wapi naweza kukupata. Okay, vitu kama hivyo. Fine. So tuangalie kwamba hapa Sunshine atajibuje. Kwa tutashuka hapa alafu tutasema kwamba I'm having my dinner at the big restaurant in town. Okay? Kwa hapa namwambia ninaenda nitapata chakula cha usiku katika mgahawa mkubwa ndani ya mji. Okay? Ndani ya mji. Okay? Kwa hiyo hapo muona kwamba tunaona kwamba tukisema big maana yake ni kubwa. Okay? Inamaanisha kitu kubwa, na restaurant ni mgahawa. Okay? Na town tunaona kwamba ni mji. Alright? Kwa hiyo tunakuwa tumejifunza maneno mawili matatu hapo. Kwa akijaribu kusema kwamba nitapata chakula changu au ninapata, unaweza kusema kwamba ninapata, kwa sababu unaposema I am having, ninapata chakula cha usiku katika mgahawa mkubwa ndani ya mji. Okay? Kwa hiyo Brightness anasema oh, anasema kwamba that is nice. For me, I am going home. Okay? Kwa hapa namwambia ni vizuri kwa, ila anataka kusema kwamba kwa mimi nina kwenda nyumbani. Okay? Umeona? Kwa hiyo hapa that is nice ni vizuri, unasema kwamba hiyo ni nzuri, ukitaka kusema pia hivyo. Lakini anasema kwamba for me, kwa mimi, I am going home, ninakwenda nyumbani. Okay? Kwa hiyo Brightness yeye anakwenda nyumbani. So let's see kama wanaagana. Ukitaka kuagana hapa tutasema kwamba Sunshine anasema okay, goodbye. Alafu na Brightness anasema bye bye, bye bye. Basi anaishia tu hivyo. Okay? Fine. Kwa hiyo mara nyingi goodbye, yani kama kusema kwamba kwa heri na vitu kama hicho. Alright. Oh, sorry. Nimekwenda mbele sana. I was supposed to be here. Okay? But I think you understand. Zile tumeenda slides za mbele na tulikuwa tunaendelea kuandika. So turudi mpaka hapa. It's supposed to be here. Okay, fine. So hizo ilikuwa ni greetings za kwenye lugha ya Kiingereza. Okay? Tuendelee mbele tuangalie hapa. Unaona hapa wanasema kwamba jinsi ya kusema kwa heri. Okay, saying goodbye. So ukitaka kusema goodbye ndio hivyo unavyoweza kusema bye au unaweza kusema goodbye, zote zinamaanisha kwa heri. Okay, lakini unaposema have a nice day ni kama usema uwe na siku njema. Okay, je, ukitaka kusema have a nice afternoon au ukitaka kusema uwe na usiku mwema, unaweza kusema have a nice evening. Okay, uwe na jioni njema au usiku mwema. Okay, then unaweza kusema kwamba have a nice, of course haitumikagi sana ukisema have a nice morning. Unaweza kusema wishing you a good morning, labda unaweza kusema hivyo. So wishing you a good morning. Okay, ni kama kusema nakutakia asubuhi njema. Okay, yeah, so hivyo ndio jinsi unaweza ukamweza kumwaga mtu na kitu kama hicho. Alright? Fine. Okay, so tuangalie kitu kingine hapa katika hii lugha hii yetu. Alright, tunakwenda kwenye alphabet. Now kwenye alphabet ni muhimu kuzijua hizi alphabet kwa sababu Tutakuwa tukitaja sometimes na unatakiwa ujue kwamba hii ni herufi gani na hii ni herufi gani na vitu kama hivyo. Okay, so alphabet kwenye English ambazo ndo herufi zenyewe, kuna A, alafu kuna B, kuna C, D, E, F, K, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay, na zile ambazo za mwanzo hatukuzitaja vizuri, hii hapa ni A, B, C, D, E, F. Okay? Yeah, so ni vitu kama hivyo. So kuna kwa ni, na nitarudia kwa spidi kidogo. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay? Yeah, so kwa hizo ndo alphabet au herufi ambazo zinapatikana katika lugha ya Kiingereza, na tutakuwa tukiangalia sometimes kutaja herufi moja moja, kwa hiyo ni vizuri ukazifahamu. Okay, so to proceed kwenye kitu kingine, tuangalie parts of our body au viungo vya mwili. Okay, fine. So tutaona hapa kwa mfano mtu akisema head, okay, hii ni kichwa. Alright, akisema ear, sikio. Alafu akisema nose, maana yake ni pua. Then akisema cheeks, cheek tuseme kwa umoja ni shavu. Okay, tuangalie kwenye wingi itakuwaje. Kwa mfano vichwa vikiwa vingi inakuwa ni heads, masikio yakiwa mengi inakuwa ni ears, nose zikiwa labda pua nyingi, labda pua za watu wengi unasema ni noses. Okay, cheek yani ni shavu moja, mashavu yakiwa mengi unasema cheeks, unaongeza s. Okay, kwa nadhani hivi tunakumbuka tuliangalia kwenye one of the sessions jinsi ya kuongeza, kugeuza maneno kuwa plural, na mengi hapa tumekuwa tu tukiongeza s kwa mbele. Okay, tuangalie viungo vingine. Tapiga next. Okay. So kuna mouth ambao ni mdomo, alafu kuna hair ambao nywele, then kuna neck ambao ni shingo, alafu kuna shoulder ambao ni bega. Okay. So kwenye mouth zikiwa wingi inakuwa ni mouths, alafu hair inakuwa ni hairs, I think so, lakini I'm not sure kwenye hair kama kuna wingi wake. Anyway, hairs I think so. Okay, tuendelee. Neck zikiwa nyingi inakuwa necks, alafu shoulder zikiwa nyingi inakuwa ni shoulders. Okay. Fine, hatutatunga sentensi kwenye hizi hapa. Tutaishia tu kwa hapa, na hii itakuwa ina mark mwisho wa session yetu hii na.